Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amewaongoza wananchi katika hitima ya marehemu Rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume aliyeuawa Aprili 7 mwaka 1972. Mwandishi wetu anaripoti zaidi.
Hizo karafuu ndo tunazo tokea asili, naweza kusema, lakini mambo mengi ambayo yalikuwa yametufanya kwamba mtihani kwetu sisi ilikuwa. Kwa hivyo sasa hivi yeye alikuwa na wakuu wa mikoa, alikuwa na wakuu wa wilaya, lakini alihakikisha mwenyewe.
Hitima hiyo imefanyika afisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, iliyohudhuriwa na wananchi na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na viongozi wa dini.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم.
Miongoni mwa viongozi hao ni makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyemwakilisha Rais John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mkuu wa Majeshi ya Tanzania Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali na mabalozi wa nchi za nje waliopo Tanzania. Baada ya dua, viongozi hao wameweka mashada ya maua katika kaburi la marehemu Karume liliopo pembezoni mwa jengo la afisi kuu ya CCM Kisiwandui. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza baada ya kushiriki dua hiyo, amewaomba viongozi na wananchi wa Tanzania kushirikiana kwa pamoja kulinda muungano ulioachwa na wa taifa hilo, akiwemo marehemu Sheikh Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Nyerere. Aidha, amewasisitiza wananchi kutenga muda wao na kuombea dua viongozi wote waliotangulia mbele ya haki kama njia ya kukumbuka mchango mkubwa waliotoa katika kujenga msingi wa maendeleo ya taifa.
Baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nafanya ziara ya wiki nzima, napita visiwani kote Pemba na Unguja, ili kusisitiza maendeleo, kusisitiza mshikamano, kusisitiza amani na utulivu na yale yote mema aliyoachwa na wazee wetu ambao sasa wametutangulia mbele za haki. Watanzania wote wa bara na visiwani watuunge mkono katika kusimamia kwa muungano huu unadumu, ili tuzungumze lugha moja, tufanye maendeleo ya pamoja, tuendelee kulinda amani na utulivu nchini kwetu.
Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa.